Wakati umestaafu kama rais, tunataka tukuheshimu na tukuenzi kama rais, na uwe umuombee rais ambaye anachukua hatamu baada yako afaulu, sababu Bishop ametuambia hiyo ndiyo success ya kiongozi. Lakini ukiwa rais aliyestaafu unaomba na unapangia mwenye amechukua hatamu baada yako maovu, wewe ni kama Saul. Na ndio nimeuliza kiongozi tuliyemheshimu rais wetu aliyestaafu, kwa heshima, heshimu uamuzi wa wananchi wa Kenya ambao waliamua tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, rais wao ni William Samoei Ruto. Kuna wengi hawakuamini huyu Rais Ruto ataweza kushinda uchaguzi, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ashinde na akashinda. Ndio maana nakubaliana rais na wale wamekuambia ni kweli Wakenya wako na haki ya kuandamana na kufanya yale yote wanataka kufanya. Na pale bunge tulisema tuko tayari kuongea ili tusuluhishe mambo ambayo yanahusu Wakenya. Lakini tumewasikia sasa wakisema ati hata watu wa West Pokot wakipanda mahindi na bei ya chakula iteremke, wao wataendelea na kuandamana na kubomoa vitu za watu, kuharibu biashara za wananchi. Rais, nimesikia ukiambiwa hapa ulipewa upanga ambayo ni ya kulinda maisha na mali ya Wakenya. Tumewaambia wenzetu wa Azimio, we are ready and willing to engage with you in the bipartisan process. We have bent over backwards to accommodate even the most ridiculous of your demands. But we are not ready for two processes, one of the bipartisan process and one of violent protests. Your Excellency, I want to confirm to you that in the National Assembly and in Parliament, we are ready to continue engaging in the bipartisan process. But we shall only engage with our friends in the bipartisan process only if and only if they're engaging in the bipartisan process without being on the streets. If they choose to go to the streets, Your Excellency, we want to ask you, take charge as a commander-in-chief and ensure you protect the lives and property of Kenyans. Lakini wakitaka tuongee ya amani kwa bunge, tuko tayari. Na tunalipwa mshahara. Your Excellency, unajua pale bunge umekuwa hapo, hakuna shamba. Hata ukitupea fertilizer pale bunge tutauza. Ile kitu tunalipiwa ni kutumia mdomo na akili. Na wale watu wamechaguliwa, naona kama wako na mdomo na wako na akili. I am inviting them to use their brains to engage with us, to talk and resolve those issues that are of concern to the Kenyan people. But any attempts to demand that we shall talk and they shall also engage in a parallel process of violent protests, that we are not ready to engage in. And we will leave Your Excellency and your servicemen and women to deal with them in the streets, sisi to deal na wao kwa mambo ya bipartisan.